Oh, my dear. Niambie.
Nimefurahi sana. Yaani nilijua utaudharau wito wangu.
Haitotokea hata siku moja nidharau wito wako. Maana niliposikia tu simu moja tu nikajua lazima nifike. Haya, lete habari.
Ila mwenzako nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida na 100,000.
Sasa 100,000 tu ndio usite site ung'ate maneno. Wewe ni wajibu wako tu kuniambia mzee Kigogo, mimi nina shida 100,000. Mimi ni faster tu kwako, lazima nitekeleze. Basi hilo limeisha. Lakini sasa unajua kaida yangu, nitapitia pale kwa Mary kwa wakala. Tamwambia tu Kigogo hapa katuma 100,000, atakupatia.
Sawa, asante.
Sijali.
Ila na kingine mchele wangu ndani umeisha.
Tatizo lako ndio hilo, unaagiza vitu nusu nusu. Ungezungumza tu vyote, nina shida 100,000 pamoja na mchele umeisha, ingawa kitu kimeshaisha. Lakini una 100,000 mara mchele. Mchele. Sawa, nitamwambia Mary aongeze basi ni 50,000. Utapita pale utachukua 150,000.
Asante sana. Ndio maana nakupenda.
Usijali, na mimi nakupenda pia. Usijali, mimi nitamwambia Mary pale, au ukifika tumwambie Mary atakupatia hiyo pesa.
Aya. Hata maji ya kunywa leo hutaki?
Hapana, hapana. Siku nyingine. Sasa mimi hapa kwangu tena na wasiwasi gani?
Basi sawa.
Okay.
Baadaye.
Haya. Pita kwa Mary sasa, usisahau.
Naenda muda si mrefu, namaliza tu kuosha vyombo, nikimaliza naenda.
Haya, haya.
100,000 hiyo. Mwendo wa kubadilisha nguo tu hapa.
Mrembo, basi ndo kama mimi ndo Kigogo, hakuna mwingine hapa kijijini kote wananijua. Mimi Kigogo sina wasiwasi. Chochote unachokitaka hapo utakipata. Wewe amua tu kuchagua leo tunakwenda wapi, tunakwenda town, tunakwenda wapi. Mrembo kama wewe. Mimi ndo mzee Kigogo bwana, mlezi wa wana kama wewe. Karibu kwa mrembo.
Ha? We mzee, mbona waovyo hivyo? Uzee wako wote huo alafu unakuja kunitongoza mtu kama mimi. Alafu isitoshe, kwani wewe si una mke nyumbani? Si umeoa, una mwanamke, alafu isitoshe pia una watoto wakubwa tunaolingana nao. Mbona ujiheshimu? Hebu basi jiheshimu hata kidogo. Mzee we vipi? Jiangalie kwanza. Mimi na watoto wako tuna tofauti gani? Unatoka na Mwajuma, alafu bado unataka tena na mimi. Kwa unataka yani kijijini kote huku mabinti wote wa hapa utumalize. Utembee na sisi.
Mwajuma ana hadhi ya kuwa na mimi? Mwajuma awe na mimi? Sema tu Mwajuma alikuwa na shida zake, najua mimi mtu wa kusaidia watu, alikuwa na shida sijui 300,000 ngapi nikampa. Mimi sina mahusiano naye yule. Mimi nataka niwe na mtu kama wewe. Hebu angalia bodi yako kwanza. Wewe Mwajuma atafika bodi kama hiyo? Una sura nzuri, mtoto umeumbika. Wewe ni kuamua tu unataka nini, mimi nikutimizie. Mradi tu wewe na mimi.
Siwezi. Mimi siwezi kuwa na wewe. Naenda kumwambia Mwajuma.
Hapana, njoo bwana.
Hapana, sitaki, niache.
Bado yule anataka tu, nitampata tu.
Habari ya siku kipenzi.
Habari ya siku ni nzuri kipenzi changu.
Au umeadimika hivyo?
Nilipo.
Upo hata huonekani, simu unipigii.
Sema sasa, si unajua tena nakuwaga bize muda mwingine.
Vipi kuhusu ule ujauzito shoga yangu?
Ha. Kwani hukujuaga mimba mbona iliharibikaga?
Ndio maana nakwambia ni siku hizi ndio umenitenga hatari. Yaani hunishirikishi kabisa na mambo yako.
Wewe mwenyewe hata uje kunitembelea, unaniambiaje mimi nimepotea?
Si unaelewa, lakini mambo nakuwa busy nini, nikikupigia simu takushiki. Naweza kufikiria labda haupo juu yangu, simu hupokea.
Hamna, nakuwepo nyumbani muda mwingine, wewe unakuja kunitembelea. Si unajua tena niko mwenyewe.
Usijali, niambie.
Nimemisi sana shemeji yako.
Kumbe hajarudi?
Hajarudi na sijui anarudi lini.
Yes, mnaongea lakini anakuelewesha.
Nimeongea naye. Ameniambia atarudi, ila sasa hiyo siku hiyo kawa kama Yesu.
Mbona kama Yesu atarudi, huwezi kujua kwa kuna vitu gani anavishughulikia. Wanaume si unajua utafutaji, mambo yanakuwa mengi.
Sawa, lakini miaka 3
Mengi, shoga yangu.
hajaoa kweli?
Anaanzia wapi kwa kuoa?
Ngoja nikuamini na wewe. Na yeye pia anamwamini, lakini kuna muda nasema atakuwa ameoa ndo maana hasa kurudi nyumbani haraka hataki.
Hayo mawazo ya mtu kabisa.
Basi sawa. Alafu pia kuna kitu nilikuwa nataka kunishauri. Sijui niko sawa, sijui nini.
Kitu gani?
Nashindwa hata nianzie wapi kukwambia.
Mbona umepata joto? Iko kitu gani wewe? Kuna heli?
Salama kabisa.
Niambie.
Hilo usinifikirie vibaya.
Wala hata sikufikirii vibaya kwa sababu mimi pia mwanamke naelewa.
Ndio maana nimekuamini hadi nakwambia. Toka shemeji yako alivyoondoka, sijawahi kukutana na mwanaume yeyote yule.
Usiniambie.
Kweli.
Unawezaje shoga yangu?
Ndio hivyo, lakini sasa
Usitake kuniambia tayari kuna mtu akili na hisia zimeuelekea.
sijasema kama kuna mtu. Ila tu ndio hivyo rafiki yangu.
Kwa unasemaje?
Hisia zimenizidi mwezi hadi natamani nilale na mlinzi.
Ha? Ulale na mlinzi?
Hamna, bado nilikuwa nakutania.
We. Yaani wewe huna hisia zozote na mtu mwingine tofauti na huyo mfanyakazi? Hakuna yoyote unamfikiria yule mfanyakazi. Ujishushe hadhi yako kwa ajili ya yule mfanyakazi kweli?
Ndio hivyo hadi nashindwa nifanyeje. Lakini kuna mtu mmoja namfikiria sana na nimetokea kumpenda, lakini ana ukaribu na mume wangu, afu mume wangu anamwamini sana.
Nani huyo?
Ni mfanyakazi wangu pale ofisini. Lakini sasa unajua ni ngumu sana mwanamke kumwanza mwanaume,
Kweli.
ila yupo, anaitwa Ivan. Kinachoniogopesha zaidi, Ivan anampenda sana mke wake, alafu ni mtu ambaye ana msimamo. Unahisi itakuwa rahisi?
Urahisi upo. Unajua tunafanyaje? Tunafanya jitihada yeye aje ofisini. After hapo tunafanya jitihada zozote za utekaji.
Tunamteka?
Kwani wewe unaogopa nini?
Yaani tunamteka kivipi?
Itajulikana tu. Hiyo kazi niachie.
So kwa kumteka rafiki yangu.
Bana, hiyo kazi niachie. Nakuhakikishia. Kama uniamini punguza, lakini kama unaniamini niachie hiyo kazi nimalize.
Mimi sio kama nakubishia, lakini wewe unahisi ukimteka atakufikiriaje, atanifikiriaje mimi?
Basi nikupe mbinu moja shoga yangu. Kwanza akifika, cha kwanza Ishara ya jicho tu, mlegezee jicho. Mlegezee jicho shoga yangu. Hajakaa sawa, umekaa vibaya. Eh? Mara kitovu hivi, mara umekaa hivi, mara kigauni umekikaa hapa, umeacha upaja wazi. Saa ngapi ataacha kuchoma? Saa ngapi? Labda kama atakuwa hajakamilika.
Moyo tulia.
Nakuona vile moyo umepumua.
Basi sawa, nitajitahidi. Ila wewe
Nini? Nini? Haya ndo maneno sasa. Emfanya hivyo utakuja kunishukuru siku moja.
sawa.
Uone.
Nitajaribu. Ila sijui kama itakuwa rahisi.
Ni rahisi. Fanya hivyo nilivyokuambia uone.
Ngoja mimi niondoke nikalifanyie kazi.
Ati, kwa hiyo
Nitakupa majibu.
utanipa majibu ila usikurupuke shoga yangu.
Sasa tunafanyaje? Muda udia unazidi kwenda. Twende zetu ndani tukamalizane ili nipate kuwahi kurudi nyumbani. Unajua nikirudi nyumbani kama kijatokea kitu. Si unajua zetu zile.
Wapi ndani? Hapana. Kwa leo hapana, siwezi.
Ah, bwana wewe, hebu acha masiara. Yaani nikwambie kitu ambacho sichokijua. Yaani wewe una upepo mkubwa kishenzi. Yaani wewe unazali na mimi. Ile juzi nilipotoka hapa, mwanangu nilikamata hela sio mchezo. Nafika nyumbani pale mikaa, kaa yani safi.
Hapana. Mi siwezi. Alafu isitoshe mimi mume wangu kesho anarudi. Unafikiri inakuwaje?
Kumbe anarudi kesho bwana. Kama anarudi kesho mimi leo zamu yangu. Leo zamu yangu twenzetu tu faster mimi nikamalize. Kitoka zangu mimi hapa narudi zangu nyumbani fresh. Yeah, akija yeye kesho wewe mpe tu. Lakini mimi leo tutakuwa tumeshtari, nisha enjoy, nishafanya. Si unajua mambo yangu bwana. Ah, twenzetu bwana ndani.
Wewe sikiza nikwambie. Tena unisikiza kwa makini kabisa. Tulofanya yote yanatosha. Kesho mume wangu anarudi. Tena punguza mazoea. Siyataki mazoea yale kama ya mwanzo. Umeshanielewa?
Kwa hiyo ndo umeamua kunibwaga moja kwa moja, si ndio? Vitu vingapi mimi nakufanyia na mume wako kufanyia? Leo unakuja kuniambia maneno makavu makavu. Kweli? Umeshasahau kila kitu.
Mimi sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha kwamba ndo tubwagane kabisa mazima mazima aka, ila nimekupa tu angalizo. Tuheshimiane. Ukimwona mume wangu kama akijatokea kitu, yani mambo yetu tufanye kimya kimya. Usijipe tena uhuru kama ule wa mwanzo, sitaki. Maana mimi najua nikiachika kwa mume wangu, wewe huwezi ukanioa mimi. Kwa hiyo tusiharibiane.
Sawa. Sawa, tutaona.
Sasa ndo umekasirika?
Ndio.
Ha? Ah, bwana.
Morning, madam.
Huu ndio muda wa kuingia kazini?
Samahani madam, nimechelewa. Kwa bahati mbaya kulikuwa foleni kubwa sana leo njiani.
Foleni vinaingilianaje na kazi? Wakati ulipaswa kuamka mapema uwahi ofisini.
Kweli madam, niliamka mapema jinsi usemavyo, lakini changamoto za hapa na pale, foleni njiani, japo nilikopokwepa so imeshindikana. Naamini kwamba kazi yako nitaifanya tena kwa haraka sana, kwa spidi
Sawa, nisingependa jirudie tena.
kabisa, haitajirudia tena.
I'm sorry. Hata kama umechelewa, sikupaswa kukuongelea kwa ubaya.
No, madam, hujakosea. Wewe kama mkurugenzi, mke wa bosi ni bosi wangu pia. Kwa hiyo mimi kama mfanyakazi lazima ninyenyekee kazi yangu, niheshimu, nikuheshimu wewe pia.
Ni sawa, ila sikupaswa kukuongelea kwa ukali hata kama umechelewa.
Lakini mimi kama mfanyakazi ni wajibu wangu. Hujakosea popote pale madam. Na kuheshimu pia naheshimu kazi. Usiwe na hofu kwa hilo.
Unyenyekevu wako na upole wako unanifanya nikumbuke mbali sana. Ni kweli kwamba mapenzi na pesa vina utofauti mkubwa sana.
Yeah, kweli madam. Mapenzi na pesa haviingiliani.
Nilishindwa kutambua hilo, nikajikuta nimechagua pesa na kuteketeza mapenzi yangu ya kweli.
No, pole.
Hivi ulivyo wewe unafanana sana na George.
Na kitu kingine madam, ni jambo jema sana kuwa na muda wote mara kwa mara unaumba amani moyoni mwako, akilini pia. Yaani usiumie sana kuhusu swala la mapenzi. Na imani kwamba bosi ama mume wako wewe ni mtu mzuri sana kwako. Japokuwa kwa muda mrefu amekuacha hayupo. Vumilia upweke, so one day itapita. Ni wakati tu.
Ni sawa, ni mtu mzuri, ila hayupo kama wewe. Sio mnyenyekevu kama wewe. Wewe upo kama George. George ndo alikuwa mnyenyekevu, mpole kama wewe. Sidhani kama pesa zangu zinaweza kumnunua mwanaume kama wewe.
Exactly. Pesa haiwezi kuondoa mwanaume yoyote yule. Mapenzi ni kipawa cha moyo. So jenga amani kwanza moyoni mwako. Mambo yote yatakwenda vizuri. Don't worry madam. Don't cry. Don't cry.
Yaani, nikutakie kazi njema.
Shukran.
Haya, kitu gani? Hem, niambie kwanza.
Yaani shoga yangu nimekuita hapa na kilichonileta hapa mimi nimekuja kukuambia hivi. Kilichonikuta huko, nimekutana na lile jizee lile, maana sio mzee, jizee la hovyo. Nakwambia lisianze kunitongoza mimi. Anaanza nakwambia anakunanga mbele yangu. Mimi namwambia wewe si una Mwajuma? Ananiambia mimi sina Mwajuma, Mwajuma yule alikuwa ananiomba tu vihela nampa, alikuwa na shida shida zake. Mwajuma mwenyewe yule jinsi alivyo ana hazi ya kutembea na mimi. Nakwambia kakunanga we mbele zangu. Nikaambia hata mimi ndio niliyemshauri shoga yangu. Naenda tena kumpa taarifa hii. Yule pale mzee yule hana maana. So mtu yule, achana naye kabisa shoga yangu. Bora hata ukauze mandazi yako.
Hivi mzee Kiguu ana nini? Yaani nyinyi wanaume, sijui hata apewe nini, hasa kwa yule mzee. Wewe umesema anakutongoza na umemkataa.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi sawa. Mimi nitajua cha kufanya. Wewe hata usijali. Ila nashukuru umekuja tu kuniambia. Sawa shoga yangu, wewe nenda, maana si unajua mume wangu yupo. Tuongee baadaye.
Basi sawa shoga yangu, ndio hivyo tu. Nilikuja kukupa taarifa hii.
Haya poa.
Haya, baadaye.